Kwa majina ninaitwa Anna Jela Masanga, katibu wa tawi la Bezi na pia ni mhanga wa hili tatizo. Hili tatizo ilikuwa ni mida ya saa 8 na dakika 14 mchana, ndipo tukaona moshi ukiwa unavuka kutoka kwenye nyumba moja ambayo ni gesti ya Kileo. Moshi ule ulikuwa ni moshi mzito kiasi kwamba ukatutisha kwamba ni kitu gani. Basi ndipo watu wakaanza kukimbia na kwenda kuangalia lile tukio, ikaonekana kwamba ni moto ambao umelipuka kwenye nyumba ya kulala wageni ya Kileo. Basi tukaanza kutoa vitu, watu tunatoa vitu, lakini ndani ya kuwa tunatoa vitu, vile vitu vingine watu sasa wanachukua wanaenda navyo, vikawa vinapotea, na pia wengine sasa wakawa na kazi ile ya kumwagia maji kwa ajili ya kuzima moto na kumwagia mchanga. Kwa hiyo kuna watu wengi waliopoteza vyombo vyao, wamepoteza mali yao kwa ajili ya tatizo hili.
Mwenyekiti wangu wa mtaa alikuwa halmashauri, nimempigia simu zaidi ya mara 8, nikamsubiria, nikamwambia ofisi ya mbunge, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Wakasema twende tukawaone wahanga wote. Ndugu zangu, yanayoongelewa na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu yamenisikitisha kweli kweli. Sisi kazi yetu ni kuokoa wale watu waliopata majanga, lakini si vyema sisi ndio tukawa tena wa kupoteza vile vitu. Mimi niwape pole sana ndugu zangu wote tuliokutwa na matatizo haya. Matatizo ni ya kila mtu, kwa sababu kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mungu. Kwa sababu nasikitika sana kuona watu zaidi ya watu 50 vitu vyao vimeungua na moto, vitu vingi sana vimepotea. Mimi kama wa kata hii nimesikitika sana, na nilikuwa mbali, imebidi nije niungane na ofisi ya mbunge turatibu vitu, na yeye mheshimiwa mbunge atasema neno kwa sababu katibu wake yupo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Charles David, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabura. Kwa niaba ya mheshimiwa mbunge tunayo mambo machache ya kuweza kuzungumza. Najua wenzangu wameweza kusema pale ambapo waliposema, basi na mimi naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwasilisha ujumbe wa mheshimiwa mbunge, lakini pia salamu hasa za mheshimiwa mbunge. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuungana na ndugu zetu hawa Wabezi kulingana na majanga makubwa yaliyotokea, kupatikana kwa moto huu ambao umekwenda kusababisha majanga makubwa sana katika maeneo yetu. Poleni sana. Lakini pia jambo la pili, kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, mara baada ya kupata tu taarifa hizi, na tunavyojua wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani wote wa kata zetu 19 wapo Dar es Salaam kuhakikisha wanaendelea kukitumikia chama chetu, lakini pia kuhakikisha wanakwenda kupata mafunzo yaliyo bora kuja kuhakikisha wanaendelea kuiboresha halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela. Hivyo akiwa huko Dar es Salaam, mheshimiwa mbunge akawa ametupigia simu sisi kama wasaidizi wake wa karibu. Jambo la kwanza, mheshimiwa mbunge akatuomba yafuatayo: fikeni katika maeneo ya Bezi, muende muonane na wananchi wote wa Bezi kulingana na haya majanga yaliyopatikana. Lakini pia jambo la pili, mheshimiwa mbunge anao ujumbe. Tunatambua ya kwamba majanga yanapokuja yanakuja pasipokuwa na hodi, pasipokuwa na maandalizi, lakini pia yanakuja kwa wakati ambao watu wote unakuta hatujajiandaa. Nitumie nafasi hii sasa kutoa wito. Tunajua haya majanga yalivyokuja, wapo watu wenzetu wamepoteza vitu mbalimbali, lakini pia kulingana na taarifa tulizozipata hapa kwa haraka haraka mpaka sasa ni takribani kaya zilizopungua 50 kwa takwimu ya sasa hivi ya haraka haraka, na zoezi la uratibu bado linaendelea. Nitumie nafasi hii kutoa wito. Tunajua kama nilivyosema hapo awali kwamba majanga yanapojitokeza yanakuja pasipokuwa na hodi, lakini pia imekuwepo tabia na kasumba ambayo sio salama. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amezungumza vyema, wakati wengine wakilia na majonzi wamepoteza mali zao, lakini pia wakati wengine wakihuzunika wameweza kupoteza mitaji, wengine wameweza kutumia nafasi hii kama fursa ya wao kwenda kujinufaisha. Najua aidha unaweza kuwa ulifanya kwa moyo mwema tu kwa kuhamisha kile ulichokichukua kwenda kuweka sehemu nyingine. Basi nitoe wito kwa yeyote ambaye amefanya hivi, tambua ya kwamba ulichokifanya kingekuwa upande wako pia isingekuwa vyema. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito. Tunajua waweza kuwa umefanya kwa moyo ulio mwema na ukirudisha sio dhambi.
Tumia tu busara ikuongoze kuhakikisha unakwenda kurudisha kila ambacho umekihamisha. Na sisi tunachokiamini ni kwamba, mwenyekiti, mimi ninachokiamini pamoja na wananchi wote, wananchi hawa hapa Bezi hakuna mwizi. Kilichofanyika ni watu wamehamisha kwa ajili ya kwenda kutunza ile mali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa yeyote ambaye amehamisha, basi ni wakati mwafaka sasa. Viongozi wetu wa serikali ya mtaa wako hapa, lakini pia kamati inayoendelea kuratibu iko hapa, tuweze kurejesha vile vyote ambavyo tumevitoa. Sawa sawa, ndugu zangu, eh? Lakini pia jambo la pili, jambo kubwa, mara baada ya majanga haya kutokea, huwa tunayo hatua nyingine kubwa ya pili, na hatua hii ya pili huwa ni kuhakikisha tunakwenda kufanya uratibu ili tupate hasa mahitaji na kile ambacho kimetokea katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, lakini pia na ile kamati yetu ya maafa ya mtaa, tutaendelea kuratibu mpaka pale tutakapofikia mwisho, tuone kuna madhara kiasi gani, lakini pia kipi kimefanyika, ili kuhakikisha tunakwenda kuwasilisha taarifa iliyo njema kwa mheshimiwa mbunge, ili sasa yeye kama mwakilishi wetu aweze kuona ni namna gani atakwenda kugusa kulingana na vile ambavyo imetokea. Sawa sawa, ndugu zangu, eh? Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa nitoe wito, niombe tu pale tutakapohitaji ushirikiano tuupate. Hapo ukiuliza kila mtu, hakuna mwenye taarifa kamili juu ya nini hasa kimesababisha moto. Mimi nimefika hapa, nimezungumza na watu takribani watano, kila mmoja anayo taarifa yake. Mwingine anakuambia ni jiko, mwingine anakuambia kulikuwa kuna petroli jirani, mwingine anakuambia ilikuwa ni betri, mwingine anakuambia kuna sola imeripuka. Kwa hiyo kuna majibu tofauti tofauti kulingana na kila mtu vile ambavyo ameyapokea. Kwa hiyo naomba tuendelee kutoa ushirikiano. Tunatambua katika serikali yetu imeweka mfumo thabiti kabisa wa kuweza kugundua chanzo cha majanga haya ya moto, na tunajua taasisi yetu ya zimamoto ipo inaendelea kufanya kazi yake, itakuja kufanya uratibu, na mwisho wa siku wapo wasemaji wanaotakiwa kuyazungumzia chanzo halisi cha moto kilikuwa ni nini, na mwisho wa siku tuweze kupata mwarobaini wa hili. Kwa hiyo katika hili nitoe wito kwa ndugu zangu, tuendelee kuwa wastahimilivu, lakini pia tuendelee kuwa wapole, tusitafutane mchawi ni nani, na huu sio wakati sasa wa kuanza kunyosheana vidole kwamba fulani ndiye kasababisha, fulani ndio kafanya hili, fulani ndio kafanya hivi. Tuviachieni kazi yake, vyombo viweze kufanya kazi, ili mwisho wa siku tuweze kubaini hasa chanzo cha tukio ni nini, na mwisho wa siku kuweza kubaini kwa ujumla yale madhara yote ambayo yameweza kujitokeza katika maeneo haya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, moto huu haujaweza kuleta madhara ya kifo na haujaweza kuleta madhara yoyote ya kuweza kusababisha tunapata mtu mwenye majeraha. Kwa hiyo hili pia tunalishukuru. Tunatambua ya kwamba vitu vilivyoharibika vinao uwezo wa kutafutwa, lakini tunatambua nafsi ya mtu na mwili wa mtu huu huwa hauna spare. Kwa hiyo hili pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kulingana na kile ambacho ametuepusha nacho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza.